Magazeti mbalimbali yaliyotufikia asubuhi ya leo kwa muktasari tu, nikianza na gazeti la Habari Leo ambapo limeongozwa na habari kubwa inayosema waacheni Wakristo wajiamulie. Ni kauli yake Pengo, asema maaskofu hawana mamlaka kuzuia katiba mpya, adai kuwaamulia ni kuwadharau na kuingilia uhuru wao. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ambapo inasomeka, nitakusomea kwa ufupi. Maaskofu hatuna mamlaka ya kuamulia au kuwalazimisha waumini wetu wafanye uamuzi gani kuhusu katiba. Kuamulia ni kuwadharau, kuwa hawawezi kufanya uamuzi sahihi wao wenyewe na kuingilia uhuru wao. Ni kauli yake Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, kiongozi wa kanisa Katoliki hapa nchini. Gazeti la Uhuru lenyewe limeongozwa na habari kura ya maoni tuwaache wananchi waamue, ni kauli yake Pengo, habari ambayo imeandikwa takriban katika magazeti yote asubuhi ya leo. Aonya viongozi wa dini hawana mamlaka kuwapangia watu uamuzi, ni kuwadharau. Habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, Zitto bado njia panda, aibua sintofahamu hatima yake kisiasa, amlipua Mbowe, Chadema imekurupuka, ni kauli ya bunge. Barabara ya lami Serengeti kujengwa ni kauli ya katibu mkuu Kinana, ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Gazeti Majira ni uamuzi mgumu, Zitto atoa la moyoni, awaaga wapiga kura Kigoma Kaskazini kutogombea tena ubunge, atoa maagizo. Tuwaachie Wakristo watumie uhuru wao kuipitisha katiba mpya, ni kauli yake Pengo. Habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira asema maaskofu hawana mamlaka ya kuwalazimisha. Tugeukie habari za michezo na burudani zinazoandikwa katika kurasa za nyuma za magazeti haya, ambapo gazeti la Habari Leo lenyewe limeongozwa na habari inayosema Yanga yatisha kimataifa. Ni ushindi wao wa magoli 5-1 dhidi ya timu ya Platinum ya nchini Zimbabwe. Ushindi wa mpa kiburi Kopunovic, habari iliyoandikwa pia ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru michezo, Yanga ya ua wa Zimbabwe yazidi kupaa kimataifa, Tambwe Ngasa we acha tu, na kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga wakishangilia ushindi. Gazeti la Majira michezo, Yanga Sports Club utamu kolea shirikisho ya duaza wa Zimbabwe. 27 waitwa kuikabili Malawi ni habari nyingine ya kimichezo iliyopewa nafasi kwenye gazeti la Majira. Kwa muktasari ndivyo alivyoandika magazeti, nikurejeshe kwa Upendo Wela.